Na kwa ishara hiyo natumai umzima wa afya. Karibu katika Swahili Habari. Mimi ni Christina Mshiu, mshirika mwenzangu ni Mariam Mtani, na hapo baadaye katika viwango vya fedha tutakuwa naye Eve Anton Kazimoto. Karibu. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amekutana na mabalozi kutoka nchi tatu kwa wakati tofauti ofisini kwake Ikulu jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais alianza kwa kukutana na balozi mpya wa Uganda hapa nchini, Mheshimiwa Richard Kabonero, ambaye alifika kuonana na makamu wa rais kwa mara ya kwanza na alitumia nafasi hiyo kujitambulisha. Katika mazungumzo na makamu wa rais, Balozi Kabonero alizungumzia nia ya dhati ya nchi yake katika kudumisha na kuimarisha uhusiano wa kindugu baina ya Tanzania na Uganda, hasa ushirikiano wa kijamii na kiuchumi, ambapo tafiti za mafuta zinaendelea katika Ziwa Eyasi, mashirikiano ya sekta ya anga ili kusaidia kukuza utalii, mradi wa ujenzi wa reli kati ya mradi wa umeme vijijini, pamoja na kuanzishwa kwa jukwaa la biashara la sekta binafsi kutoka nchi husika ili kuweza kunufaika na fursa zitakazojitokeza baada ya kukamilika kwa bomba la mafuta. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewapongeza wananchi wa Uganda kwa kutimiza miaka 55 ya uhuru. Pia aliipongeza Uganda kwa kutafiti na kugundua mafuta kwa kutumia wataalamu wazawa, ambapo alisisitiza ushirikiano wa kitaalamu na wataalamu wa Tanzania. Makamu wa Rais amemtakia heri na fanaka katika majukumu mapya ya ubalozi wa Uganda hapa Tanzania na kumhakikishia ushirikiano na serikali. Vile vile makamu wa rais alimalizia mazungumzo yake na balozi huyo wa Uganda hapa nchini kwa kutoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Museveni kwa ushirikiano wake walioutoa wakati wa ajali mbaya ya gari iliyowakuta Watanzania waliokuwa wanatoka harusini, ambapo Watanzania 13 walifariki. Wakati huo huo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Cuba hapa nchini Mheshimiwa Lucas Hernandez, ambaye alisema Cuba imeendelea kuwa rafiki mzuri wa Tanzania na kushukuru sana Tanzania kuisemea Cuba iondolewe vikwazo kwenye mkutano wa 72 wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi huyo alisema kuna zaidi ya wataalamu 50 kutoka Cuba wapo nchini katika kusaidia nyanja mbalimbali ikiwemo afya na elimu. Balozi Hernandez alisema wataalamu 16 wa masuala ya afya waliwasili jana na kupangiwa kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Cuba na Tanzania zimeendelea kuimarisha na kudumisha uhusiano ulioasisiwa na Fidel Castro na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa upande wake, makamu wa rais alimshukuru balozi wa Cuba kufika na kuonana naye na kwamba anatambua uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi hizi mbili, ambapo Tanzania imeendelea kufaidika na misaada ya kitaalamu kutoka Cuba, haswa katika kupatiwa wataalamu wa masuala ya afya, elimu, ambapo pia makamu wa rais aliitaka Cuba kuja kutangaza vyuo vyao vya elimu ya juu, kwani elimu yao haina gharama. Makamu wa rais alishukuru Cuba kwa kuweza kuwasaidia ujenzi wa viuatilifu kwa kuzuia malaria hapa nchini. Katika kukuza utalii, makamu wa rais alisema nchi hizi zinaweza kuimarisha mahusiano ya kitalii kwa kupeana ujuzi mbalimbali, ambapo Cuba ni wazuri kwa utalii wa ufukweni. Makamu wa rais alisema kufunguliwa kwa ubalozi itakuwa chachu katika kuimarisha na kudumisha uhusiano.
Tukielekea katika kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa la Tanzania, kituo cha makumbusho ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere kimeandaa maonyesho ya picha adimu za Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ikiwa ni miaka 18 tangu alipofariki dunia.
Neema Mbwana ni mkuu wa makumbusho ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam amesema ni wakati wa wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia na kuipa hadhi makumbusho hiyo kulingana na umuhimu wa Mwalimu.
Tunawakaribisha mje tushirikiane kuenzi maisha ya Mwalimu, tuenzi juhudi na harakati za Mwalimu katika kupigania uhuru, kwa sababu hii nyumba ni nyumba ambayo ina historia kubwa na nchi yetu. Uhuru ulipatikana katika nyumba hii. Harakati na siri nzito zote za kumtoa mzungu na kubaki sisi zilipatikana katika nyumba hii. Kwa hiyo natoa wito, yeyote anayetaka kumwenzi Mwalimu aje apate historia, aone ilikuwaje. Pia tushirikiane, kwa sababu hata katika kuandaa vitu kama hivi vinahitaji nguvu kubwa, ambapo kama wewe ni hata ni mtu binafsi unaweza ukaja ukachangia nguvu yako, kitu kikaonekana na Mwalimu akawa ameenzika katika namna inayofaa.
Vile vile Mbwana amesema nyumba hiyo ya makumbusho ya kumbukizi ya Mwalimu ni nyumba pekee iliyotumika kupanga harakati mbalimbali za kumng'oa mkoloni ikiwa ni pamoja na vikao vya siri.
Ukifika katika nyumba hii kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavipata kuviona. Kwanza ni vitu halisi ambavyo Mwalimu alikuwa akivitumia yeye na familia yake, vitanda, viti, sebleni, huko utapitishwa kila sehemu. Lakini pia utaonyeshwa sehemu za siri ambazo Mwalimu alikuwa akizipita akifanya na mikutano ile ya siri na wanaharakati wenzake wakati wanapanga jinsi ya kumtoa mzungu na sisi kupata uhuru.
Raia nchini Liberia wamepiga kura kumchagua kiongozi mpya atakayemrithi Rais Ellen Johnson Sirleaf ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 12. Wapiga kura wana matumaini kuwa kiongozi mpya ataweza kuufufua uchumi wa taifa hilo na kudumisha amani baada ya nchi hiyo kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 2003 na kukumbwa na janga kubwa la kiafya la virusi vya Ebola kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka jana ambalo ulikwamisha uchumi wa nchi hiyo. Wagombea takriban 20 wanawania uraisi na miongoni mwao yupo mwanasoka maarufu wa zamani George Weah, makamu wa rais wa sasa Joseph Boakai, kiongozi wa muda mrefu wa upinzani Charles Brumskine na mfanyabiashara tajiri Alexander Cummings. Mwanamke pekee anayewania urais ni Magdalena Kopa ambaye ana ndoto za kufuata nyao za Sirleaf ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa rais Afrika. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni, huku matokeo ya awali yakitarajiwa saa 48 baada ya uchaguzi.
Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imeandaa mafunzo ya siku 2 kwa wenyeviti wa serikali za mitaa, kata na watendaji. Mafunzo hayo yatahusu mambo ya utawala bora pamoja na ulinzi shirikishi kuanzia ngazi za mitaa. Benjamin Sitta ni mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni. Akifungua mafunzo hayo amesema yatawajengea uwezo wenye viti wa mitaa na watendaji kuwakumbusha mbinu za uongozi ili waweze kuwahudumia vema wananchi.
Tunachofurahia mafunzo haya ya siku mbili, kwanza watawakumbusha sheria, kanuni, miongozo. Yatawakumbusha wajibu wao. Yatawakumbusha kwa nini wako pale. Nikawaambia watendaji wao ni wanamwakilisha mkurugenzi. Kuna majengo yanajengwa katikati ya barabara, kuna barabara za kupita kwa miguu zimezibwa, kuna kero chungu mzima.
Vile vile Sitta amewataka watendaji kuwa wabunifu kwa kuwa wao ndio waratibu wa mkurugenzi katika kata zao na mitaa.
Kwa kero hizi zikimalizwa ngazi ya chini, huku kwetu kazi inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu watendaji kule wana mamlaka yote ya mkurugenzi kule chini. Lakini kuna sehemu mtendaji na mwenyekiti wamesaini kibali cha ujenzi. Kibali cha ujenzi kinatolewa na kamati ya mipango miji ya manispaa, lakini mtendaji kule kasaini na mtu anajenga. Sasa kuna mapungufu mengi ambayo nikiyataja hayana mwisho.
Mary Hussein, katibu tawala msaidizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, amesema mafunzo hayo ni matokeo ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam iliyofanyika Novemba mwaka jana.
Tulikuta kuna changamoto mbalimbali, kulikuwa kuna masuala ya ardhi kama mlivyokuwa mnaona, kulikuwa kuna masuala ya mikutano ilikuwa haifanyiki kwenye baadhi ya maeneo, kulikuwa kuna migogoro mingi mingi tu. Kwa hiyo tulikaa nao tukakaa pamoja tukaangalia ni areas zipi, yani maeneo yapi ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi ili kutoa hizi changamoto. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuwa tunamsaidia mwananchi yule wa chini. Tunatatua migogoro, tunapeleka maendeleo kule kwa mwananchi wa chini. Na ndio lengo la Mheshimiwa Rais wetu kuona kuwa tunawapatia wananchi wetu maendeleo, tunaondoa umaskini na kuhakikisha kuwa yani kunakuwa na hali ya usalama katika maeneo kule katika ngazi za msingi.
Naye mwenyekiti wa serikali za mitaa Tegeta Pwani Evod Rashidi ameipongeza ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kuandaa mafunzo hayo na hapa anaelezea.
Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kutupa mafunzo haya ya siku mbili wenye viti pamoja na watendaji. Unajua hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kutokana na hii migogoro ambayo inaonekana inajitokeza kutokana na utendaji wetu wa kazi. Hatukuwahi kupata semina ya namna hii.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta Luteni Kanali mstaafu Ahaba Moses River amesema wamejipanga vizuri kukabiliana na kero za Tegeta ikiwa ni pamoja na suala la wamachinga kuvamia soko la Kwa Ndevu na kujenga kwenye mitaro ya maji.
Ukiwauliza wanakwambia kwa sababu Mheshimiwa Rais alisimama hapa alituruhusu. Lakini swala hilo nimeshakaa na kamati yangu ya mtaa kwamba tutaondoa ili waweze kukaa sehemu ambazo zinastahili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio anatakiwa awapangie mahala pa kufanyia kazi, sio wao wavamie kwa kisingizio kwamba Mheshimiwa Rais alisimama hapa alafu wakaamua kukaa kwenye mitaro, wanapika, wamejenga vibanda kwenye mtaro wa TANROADS. Hicho hakikubaliki.
Polisi wa Uhispania wanayalinda majengo na maeneo ya umma yaliyo karibu na bunge la jimbo la nchi hiyo linalotaka kujitenga na kujitawala la Catalonia, ambapo tangazo la uhuru linatarajia kutolewa na huenda likasababisha hisia kali kutoka kwa viongozi wa serikali kuu ya Uhispania. Aidha, kiongozi wa Catalonia Carles Puigdemont hajaweka wazi ujumbe atakaotaka katika hotuba yake ya bungeni, lakini wanasiasa wanataka Catalonia kujitawala wamesema wanatarajia tangazo ambalo litajikita kulingana na matokeo ya kura ya maoni iliyofanyika tarehe mosi ya mwezi huu. Viongozi wa Catalonia wamesema wanataka kubakia kuwa sehemu ya Umoja wa Ulaya iwapo itajitenga na Uhispania. Kalude Janka ameweka wazi kuwa wataiheshimu kura ya maoni ya kutaka kujitawala kwa Catalonia iwapo tu imeendeshwa kwa kuzingatia sheria, misingi, kanuni zinazoambatana na katiba ya Uhispania. Mtazamaji, usiende mbali, hivi punde ni soko la fedha.
Viwango vya fedha vinaletwa kwenu kwa udhamini wa Delina Bureau Change iliyopo jengo la Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2226 na kuuzwa kwa shilingi 2249. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 2929 na kuuzwa kwa shilingi 2959. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2613 na kuuzwa kwa shilingi 2639. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 21 na senti 58 na kuuzwa kwa shilingi 21 na senti 76. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 57 na kuuzwa kwa senti 61. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 161 na kuuzwa kwa shilingi 162.
Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 65 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 70, na faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 2 na senti 13 na kuuzwa kwa shilingi 2 na senti 14. Viwango hivi vya fedha ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Jina langu ni Eve Anton Kazimoto.
Eve Anton Kazimoto anahitimisha Swahili Habari kwa leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Christina Mshiu, mshirika mwenzangu ni Mariam Mtani. Kwa pamoja tunawatakia wakati mwema.